Aqbahi dhunub ashirku billahi subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa madhambi mabaya aliyoasiwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala, bali katika madhambi makubwa ni ashirku, kumshirikisha Allah jalla wa ala katika ibada. Na ndio maana kwa sababu ya ubaya wake kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala kitu kingine ni sawa katika kuabudiwa, katika kutegemewa na mengineyo katika ibada, jambo hilo ni baya mpaka ikawa Allah jalla wa ala hamsamehi mwenye kumshirikisha katika ibada, hatumsamehe Allah tabaraka wa taala. Yaqulu Allah jalla wa ala, anasema Allah tabaraka wa taala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika Allah hasamehi kushirikishwa yeye na anasamehe yaliyo chini ya shirki katika madhambi kwa yule amtakaye. Kwa maana mtu akifa hali ya kuwa ni mushrik, anamshirikisha Allah tabaraka wa taala, mtu huyo hatosamehewa, ijapo akisali akafunga na akafanya katika ibada mbalimbali, muda wa kuwa anamshirikisha Allah tabaraka wa taala katika ibada, mtu huyo hatosamehewa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni kumwogopa Allah jalla wa ala. Kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa madhambi makubwa bali madhambi yaliyokuwa mabaya, min aqbahi dhunub ashirku billahi subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa madhambi mabaya aliyoasiwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala, bali katika madhambi makubwa ni ashirku, kumshirikisha Allah jalla wa ala katika ibada. Na ndio maana kwa sababu ya ubaya wake kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala kitu kingine ni sawa katika kuabudiwa, katika kutegemewa na mengineyo katika ibada, jambo hilo ni baya mpaka ikawa Allah jalla wa ala hamsamehi mwenye kumshirikisha katika ibada, hatumsamehe Allah tabaraka wa taala. Yaqulu Allah jalla wa ala, anasema Allah tabaraka wa taala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika Allah hasamehi kushirikishwa yeye na anasamehe yaliyo chini ya shirki katika madhambi kwa yule amtakaye. Kwa maana mtu akifa hali ya kuwa ni mushrik, anamshirikisha Allah tabaraka wa taala, mtu huyo hatosamehewa, ijapo akisali.
Akafunga na akafanya katika ibada mbalimbali, muda wa kuwa anamshirikisha Allah tabaraka wa taala katika ibada, mtu huyo hatosamehewa, bali Allah tabaraka wa taala amemharamishia pepo mtu huyo aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, kwa hakika mambo yalivyo, mwenye kumshirikisha Allah amemharamishia yeye Allah pepo, wa ma'wahu an-nar, na makazi yake ni motoni, wa ma lidh-dhalimina min ansar, na hawana madhalimu wa kuwanusuru. Shirki ni jambo baya, ikawa mtu anafanya ibada pamoja na kumwabudu Allah, pengine anasali, anafunga na mengineyo katika ibada, lakini kuna kingine anachokiona kwamba Allah hawezi kusaidia katika hili pasi na kitu fulani, kama kutegemea watu, ukawa na wategemea watu fulani kwamba wanaumiliki kama alivyokuwa anaumiliki Allah subhanahu wa ta'ala katika riziki au katika kutegemea, katika kuondosha madhara na kuleta manufaa, ukawa itikadi yako ni hiyo, ukaona kwamba kuna kitu kingine kinaweza kukusaidia asiyekuwa Allah, na unakinyenyekea hicho, unakiogopa hofu ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala, basi ufahamu kwamba hiyo ni ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama watu kutegemea miti au kutabaruk kupitia miti, wanatafuta baraka kupitia miti, mawe na mengineyo katika viumbe vya Allah, yote haya yanaingia katika shirku billahi subhanahu. Ni wangapi wanaofanya hivyo? Bali wengine wakawa ni mashekhe, wanaonekana mbele za watu ni watu mashekhe walioendelea wenye ilmu, lakini wanawahimiza watu kutafuta baraka, kadhalika kutegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wapi watu hawa na mafundisho ya Allah? Wako wapi watu hawa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Hadithi ya Abu Waqid Al-Laythi radhiyallahu anhu iko wazi, hadithi ya Mkunazi Abu Waqid Al-Laythi radhiyallahu anhu anaelezea kwamba wao walipita sehemu wakienda katika ghazwa, katika vita, wakapita sehemu wakakuta mkunazi, makufaru wako pale wanatundika silaha zao wakitafuta baraka, kwamba silaha hizi wakizitundika katika mti huo basi wanapata baraka. Kadhalika silaha hizo zinakuwa zina nguvu, wakawa wanaitakidi hivyo wale watu, kwa sababu walikuwa ni wageni katika Uislamu. Masahaba hawa walikuwa ni wageni katika Uislamu, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tufanyie mti kama walivyokuwa nao hawa, na maana tutabaruk na mti huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo likamshangaza, akawaambia mmekuwa kama kaumu ya Musa alayhi salam, kwamba wao waliokolewa Allah jalla wa ala aliwaokoa kuzama katika bahari, akawapitisha akawaokoa kutokana na maudhi ya Firaun na akamwangamiza Firaun kwa sababu ya watu hawa vile walivyokuwa wakiwadhulumu na kuupiga vita Uislamu. Lakini walipofika mbele wakavuka bahari, wakawakuta watu wanaabudu masanamu, wakasema kumwambia Musa alayhi salam, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, tufanyie sisi muabudiwa au tufanyie sisi waabudiwa kama walivyokuwa na wao wanamwabudiwa, tufanyie na sisi. Kwa hiyo akawa amewakemea jambo hili. Wako wapi watu hawa na mafundisho haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bali wengine wakawa wanaona kwamba Allah tabaraka wa taala kwa maneno yao na vinywa vyao, ukiwaambia jambo la ashirki wanachukia na wanaona kwamba hawezi kusaidia Allah peke yake, bali lazima uweke sababu, lakini sababu ambazo hazikuamrishwa na sheria, bali katika shirku billah. Ikawa watu wanafungamana nyoyo zao wanazifungamanisha na mahirizi, akaona kwamba ukifunga hirizi ima katika mkono au ukaweka katika biashara, kwenda kwa waganga wa kienyeji na kuona kwamba hilo ndio solution ya maisha kwa sababu ya ukata wa maisha au maradhi aliyokuwa nayo, akaona kwamba jambo hilo ni la kumsaidia zaidi kuliko anavyomsaidia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi itikadi yetu tunafahamu kwamba Allah jalla wa ala yeye ndiye mwenye kuleta manufaa na yeye ndiye mwenye kuondosha madhara kwa waja, na hivyo ndivyo alivyoeleza Allah tabaraka wa taala katika sehemu nyingi katika Qur'an. Bali kwa sababu ya kuhakik tauhid, kumpwekesha Allah tabaraka wa taala na kuwaonya watu kutokana na shirki, kwa sababu hiyo Allah amepeleka mitume sehemu mbalimbali, amewatuma mitume na akateremsha vitabu vyake. Kwa intabihu ayuhal muslimun, tutanabah sisi Waislamu kuepukana na ashirki Kwa sababu mtu anaweza kaingia ima kwa sababu ya jahil au kwa sababu ya ittiba'ul hawa. Nasallallahu al-afiyah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, jambo la shirki ni dhambi baya mno, bali ni dhambi kubwa ambalo lau kama mtu atakufa nalo hasamehewi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa kwamba tumepeleka wahi kwako wewe, kadhalika na kwa mitume waliokuwa kabla yako tuliwaambia hivyo kama tulivyokuambia, la in ashrakta la yahbatanna amaluk, ikiwa utashirikisha, utamshirikisha Allah, yataporomoka bure matendo yako yote uliyofanya. Angalia kazi aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa maasum, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa isma katika hilo. Allah hawezi kumshirikisha Allah, lakini pia tunapewa tambihi sisi kwamba la in ashrakta la yahbatanna amaluk, ikiwa utamshirikisha Allah yataanguka bure, yataporomoka bure matendo yako, wala takunanna minal khasirin, na utakuwa katika wenye hasara. Angalia, huyu ni mtume wa Allah tabaraka wa taala anaambiwa hivyo. Bali katika suratul An'am Allah ametaja orodha ya baadhi ya mitume kama 18, kisha akasema walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, na lau kama wangeshirikisha wakamshirikisha Allah basi angeporomoka bure yale waliokuwa wakiyafanya. Angalia daraja ya nubuwa, daraja ya utume na kazi walioifanya kufikisha da'wa mpaka umma ukatengamaa, ikawa sisi ni Waislamu kwa sababu yao. Allah jalla wa ala amepelekea risala, lakini wanaambiwa kwa kukemewa jambo hili lilipokuwa baya kwamba walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Ndugu zangu Waislamu, inatakiwa tuchukue tahadhari ya hali ya juu katika jambo la hili la ishraku billah, kumuomba Allah tabaraka wa taala atuepushe na jambo hili, kwa sababu mtu anaweza kaingia ima kwa kujua au kwa kutojua. Tunamuomba Allah hifadhi katika hilo. Angalia Nabiiullah Ibrahim Khalilullah, kipenzi cha Allah, anamuomba Allah amkinge kuabudu masanamu yeye na kizazi chake. Anasema Allah tabaraka wa taala kwa kumwelezea Ibrahim alayhi salam, anamuomba Mola wake asema wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, uniepushe mimi pamoja na watoto wangu kuabudu masanamu. Angalia, huyu nabii wa Allah tabaraka wa taala, wanajilinda na shirku billah, kwa sababu ni min a'zami dhunub, bal min aqbahi dhunub, ni katika madhambi dhambi kubwa kuliko madhambi yote, bali katika madhambi mabaya aliyowasiwa nayo Allah tabaraka wa taala, kumfanya sawa Allah na viumbe. Kwa nini iwe hivyo? Unamfanya sawa Allah na viumbe? Yeye Allah ndiye Ar-Razzaq, Allah ndiye mwenye kuruzuku, Allah ndiye mwenye kutegemewa na Allah ndiye mwenye kuabudiwa. Wewe kuna kitu nakitegemea asiyekuwa Allah, kuna kitu kingine unachokitegemea na kukiomba na kutegemea kwamba kinaweza kukupatia riziki asiyekuwa Allah, kuna kitu nakitaraji kwamba kinaweza kukuondoshea madhara uliyokuwa nayo asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi katika Waislamu wanaomshirikisha Allah tabaraka wa taala? Kutwa wao wako na viringe na ni Waislamu na majina yao ni ya Kiislamu. Utafikiri si Muislamu mtu huyo, lakini si jina lake ni Muislamu, ana matunguri. Na mwingine aona na watu waogopeshana na kuogopana kwa sababu ya shirku billah, kuogopeshana, fulani bana, wewe usimseme huyu, anaweza kukufanyia lolote wakati wowote, yeye ni nani mbele za Allah? Na Nabiiullah Ibrahim alikuwa akimtisha hivyo hivyo alipokuwa akilingania tauhid, lakini akiwa anaambia, anawajibu majibu mazuri kabisa kwamba vipi nitawaogopa nyinyi hali ya kuwa mmemshirikisha Allah? Nitawaogopaje nyinyi hali ya kuwa mmemshirikisha Allah? Nyinyi hamuogopi kumshirikisha aliyewaumba ambaye anaweza kufanya lolote, akiamua kuleta zilzal wakati wowote, akiamua kuleta balaa lolote katika ulimwengu na hakuna kulizuia. Hakuna mganga hata mmoja wa kienyeji anaweza kulizuia hilo balaa. Allah akiamua analileta. Vipi niwaogope nyinyi nisimwogope yeye Allah tabaraka wa taala mwenye uwezo wa hilo? Ndugu zangu Waislamu, tutasikia baadhi ya mashekhe wakizungumza wasema tunatabaruk na mti huu mathalan, Au jiwe hili kwa sababu una kitu fulani, wanataja mumayizati zake. Wengine wakadai kwa sababu durusi zao walizifanya hapo muda mrefu, kwa hiyo mti huu una baraka, kwa hiyo tuuombe mti huu, tutabaruki na mti huu, tutake baraka kupitia mti huu. Yote haya ni katika shirku billah, yanatakiwa watu wayahadhari na wafahamu kwamba haya ni katika mambo yanaweza kukuzuia na pepo ya Allah tabaraka wa taala milele, ijapo ukiswali ukafunga na ukafanya ibada mbalimbali. Sheikh Fauzan hafidhahullah taala, Salih al-Fauzan hafidhahullah taala, akielezea jambo hili la kutabaruk na miti au mawe au majengo, anasema hafidhahullah taala: at-tabarruk bil ahjari wal ashjari wal abniyati, at-tabarruk bil ahjari wal ashjari wal abniyati shirkun, kutabarak, kutafuta baraka kupitia mawe na miti na majengo, hiyo ni shirki. In summiya bighairi ismihi, ijapokuwa itaitwa isiyokuwa jina lake, utasema si shirki hii, kwani mimi mbona naabudu sanamu? Kuna watu wana maneno kama hayo, ukiwaambia hii ni shirki, anakuambia kwani mimi kama Abu Jahal alikuwa akiabudu sanamu? Pia hii fahamu kwamba ni shirki, kutafuta baraka kupitia makaburi na mengineyo mengi wanayofanya sufia, wanayafanya kutabaruk kupitia vitu mbalimbali katika viumbe vya Allah, hiyo wafahamu kwamba ni shirku billah. Li'annahu talabu albarakati min ghairi Allah min alahjari walashjari walquburi waladriha, kwa sababu hilo ni kutafuta baraka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na mawe na miti na makaburi. Wa hadha shirkun wa in samauhu bighairi ismi shirk, na hiyo ni shirki ijapokuwa wataita hawa wanaofanya hivyo kwa jina lisiokuwa si shirki, wasema si shirki hii kwa sababu sisi hatujasujudia sanamu, hatujafanya kadha. Wanataja yale waliokuwa wakifanya Abu Jahal na kina Abu Lahab. Pia hii inaingia katika shirku billahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo alhadhar ayuha almuslimun, ndugu zangu Waislamu, jambo la shirki kama tulivyoeleza ni jambo baya mno. Bali Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni dhambi gani ni kubwa kuliko madhambi yote? Ayu dhambi a'zam, ni dhambi gani iliyokuwa kubwa kuliko madhambi yote? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ni kumjalia Allah kuwa na mwenza hali ya kuwa yeye ndiye aliyekuumba. Ni dhambi kubwa mno. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu katika riwaya ya Muslim rahimahullahu ta'ala asema, inna hadha la'azimun, hakika hili ni jambo kubwa kumfanyia Allah mwenza. Sasa sisi tunatakiwa tahadhari na hilo. Unaweza ukajipamba na Uislamu na ukajidhania kwamba wewe ni Muislamu, muda wa kuwa unamshirikisha Allah, unamtegemea asiyekuwa Allah, kwamba anaweza kukuondoshea maradhi, anaweza kukuondoshea madhara aliyokupata katika njaa, kwamba kuna kiumbe huyo anaishi huko kama ni mti au ni mtu au jini au chochote au malaika, ukataraji kwamba yeye anaweza akanyeshezea mvua asiyekuwa Allah. Pengine mvua imekatika mwaka mzima, watu wakajikusanya wakaenda kama ni maporini huko katika miti huko, wakadhani kwamba huko wanaweza kupata msaada, kuna jini kafunga huko, au kuna mzee fulani kafunga mvua, kuna mzee fulani kafunga riziki, wakawa wanamuomba yeye na kutaja vyeo vyake alivyokuwa navyo. Hayo yote katika shirku billah. Ihdharu ayuha almuslimun, tahadharini ndugu zangu Waislamu, kwa sababu shirki inaporomosha matendo yote yaliyokuwa mema. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina.